Anayesahau mara kwa mara ni mgonjwa wa akili.
Kwa sasa hesabu zangu hazigawanyiki.
Fata nilivyokuambia.
Huoni kama ni kupoteza kitu ambacho kuligandisha mawazo mwanzoni?
Usije ukadharau wembamba wa sindano wakati hiyo sindano inashona suti.
Ninachoamini katika hii dunia, hakuna binadamu aliyozaliwa na moyo mbaya, na sio kwamba dunia ndiyo mbaya, ila ni sisi wenyewe binadamu ni wabaya. Lakini kumbuka, nilikuja kukutaka ushauri na nilikubembeleza. Naomba tu nisaidie. Kumbuka moja haiwezi kufanana na 11, ila 11 na 111 zitabaki zinajikongoja. Naomba unisaidie.
Msaada sina kusaidia.
Wewe kwa nini unakaa unanifuatilia? Kwa nini unakaa unanitaja mdomoni mwako? Sitaki mazoea na wewe. Kama utaendelea kukaa unanitaja mdomoni mwako, basi jua pumzi yako itakuwa imefikia mwisho.
Baba, mi nahisi kushindwa, maana kila ninalojaribu kufanya linakuwa limeshafahamika.
Unasema kushindwa? Huwezi kushindwa, wala huwezi ukaanika kitu kwenye kivuli kisha ukaenda kukianua ukadai ya kwamba kimekauka. Usije ukaleta shida ya kuvuta kamba inaenepa ikakupiga mikono au kutoa shingo ukaanza kulaumu kamba. Jilaumu wewe, hili haliwezi kushindikana.
Baba, nahisi kuteuliwa kwangu hakuna maana. Naachaniza sana baba na wenye shida hii.
Bwali, nataka nikupe stori moja. Hata mimi hii stori niwahi kuhadithiwa na mzee Bunuke. Aliniambia mwaka 1958 alitokea mzee mmoja aliyekuwa anaitwa Garufof. Garufof ameua watu wengi wengi sana, lakini Waswahili wanasemaga kwamba hakuna kitu ambacho hakina mwisho. Huyo Garufof alikufa, lakini kabla hajafa alitoa ahadi, anaenda akiwa mkubwa, atarudi akiwa mtoto. Je, atakuwa sio huyu mtoto arudi anatembea kwenye jeneza? Na kama ni yeye, tutakuwa tumeishia pabaya. Huyo mtu alikuwa anaogopeka kwa kila mtu, alikuwa hafai hata kumsogelea.
Hapana,
Hapana, hapana, hicho ni kitu ambacho hakiwezekani. Ushaona wapi?
Lakini huo ni mtazamo wangu, naomba tuyaache kuyazungumzia haya.
Mtu anayetaka kufa huwa anakata tamaa, na uwe mwisho wako ni kama umefika. Unataka ufe? Swala la kufanya ni moja, ni kutumia mcha usiku tu au mfa usiku. Hivyo ndivyo vitu ambavyo vina uwezo wa kutusaidia sisi, na huyo lazima tumuangamize ndani ya siku 3 hizi, ni lazima. Nadhani umenielewa.
Rausa, namshukuru Mwenyezi Mungu kukutana na wewe. Jitafakari Rausa, hii ni dunia na wewe ni binadamu. Haijalishi una furaha au una huzuni, inaweza kukuangamiza kwa muda wowote.
Wewe ni Rahma na mimi ni Rausa. Hauoni kama tuna utofauti? Nashindwa kukuelewa. Bado ufanye mambo yako, umeng'ang'ana kufanya ya kwangu. Mimi ninachokitafuta ni kwa ajili yangu peke yangu. Hivi aujiulizi wewe utapata lini muda wa kufanya ya kwako? Kazi kujali ya kwangu. Cha kukushauri tu bibi wewe, tenga muda ufanye mambo yako. Ya kwangu hayakuhusu, na usipoangalia yatakugharimu.
Rausa, mtu anapopatwa na jambo zito kama lako huwa sio mwepesi wa kukata tamaa kama wewe. Kwa nini wewe unakata tamaa wakati una mtu wa kumlilia na akakusaidia? Huoni upotokaji wako unaweza kuathiri watu wengine?
Kila mmoja anajua uzito wa nywele zake. Jali ya kwako, ya kwangu yatakugharimu.
Mambo vipi Ashi?
Safi vipi?
Poa. Mbona huko?
Nilikuwa namalizia kumwagilia mboga za majani.
Ah, mboga za majani? Ah, sawa. Lakini kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho unachotaka kuniambia? Au ni haya ya masuala yanayoendelea humu kijijini?
Mtu akiwa anashona nguo yake mwenyewe lazima hakiki vipimo vyake mwenyewe. Rausa hakujiamini kumtegemea Mungu.
Nikalia kikao, si ndio? Wewe nilikwambia nini?
Habari za wakati huu?
Nzuri Rashid.
Macho yanaona ulichokusudia kuona, na macho yakiona ambacho hujakusudia kukiona, huwa yanajaa uoga na kuchukulia mwili kuwa na uoga.
Rashid, mbona nywele zako ni kama mtu aliyefukuzwa bafuni asioge? Pangusa kwanza nywele zako, uwaze jinsi utakavyopambana na hili. Kwa kila aliye na uoga huanza kuloa kabla ya saa. Je, ikija kufikia dakika utakuwa unafananaje? Ulichokiona ni kuona nguo inajivisha bila kuvishwa.
Maana yako ni kufa kwa ajili ya macho kuona?
Hilo ni jibu la mtu lisilokosolewa, ni sawa na mtu kudondoka kwenye tope.
Habari ya leo Hassan.
Siwezi kuzifafanua vizuri, ila Mwenyezi Mungu ndiye anayejua.
Mbona unaonekana kama umebeba mzigo mzito sana wa misumari? Pia ulimi wako unaonyesha kuwa moyo wako umebeba vitu vizito sana.
Mtu anapotaka kula chakula anapakua kile kinachomtosha mwenyewe. Vipi ndugu yangu, habari ya leo?
Salama. Vipi? Umeonana na Rausa leo?
Ni bora ungeniuliza mtu aliyekula bila kunawa kuliko kuniuliza mtu aliyenawa kisha akala uchafu. Nikwambie kitu, sina majibu kuhusu Rausa. Najitahidi wakati mwingine tunapokutana uvishe ulimi wako nguo ili mimi nisije kuonekana niko utupu.